Na nimeamka napata taarifa ya kwamba Pi Network imeingia sokoni. Kumbe kuulizia bei nikakuta ni zero. Wale waliokuwa na matarajio kwamba watapata utajiri haumo, pia haupo. Nasemaje, haumo katika ile listi, haumo. Watu watakuwaje tajiri kama hujafanya kazi? Yani wetafuta hela yako uwekeze kwenye Bitcoin, usijiunge na platform. Urunu utajiri wapo utapata wewe mwana Pi Network. Acha matarajio na ahadi za uongo, ukiwatambia wazazi wako kwamba mama, subiri wewe, nitakuja jenga gorofa, wewe weka hela. Oh no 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 no. Hey, weka hela ndipo upate utajiri. Najua safari imekuwa ndefu sana, oh, tangia ule mwaka 2019 ahadi zinakuja itaingizwa sokoni, ila bado mnaendelea kumaini. Oh no no. Oh no no. Matarajio yangu ni kwamba Pi Network itaingia ikiwa na thamani ya zero, ili akili ikukae. Maana nikiposti video unaona kuwa haifai, unaona kwamba nakugombanisha na ndugu zako wote. Ni kweli unanunua bidhaa kwa kutumia Pi Network, ila hujui ilipoanzishwa huko mambo gani yalivyo. Wewe nasema achana navyo, wewe nasema achana navyo, lazima ni post. Yani mimi ninasema Pi Network siamini hata kidogo. Lakini sikuhamasishi wewe, mimi kama mimi simaini ngo, unasemaje? Simaini, yani mimi nitakuwa tu nikiweka hela kwenye Shiba Inu, kwenye Baby Doge, kwenye Lanki. Huku ni unyama. Unataka kubaki masikini ukitarajia utakuwa tajiri? Wewe ndugu yangu, achana navyo. Hehe, achana navyo. Ye mwana ubirekega jewe handa kuririmbira uru rusumu rero ugombula endelea kumaini ugombula bileka. Sijamaanisha kwamba uache, endelea kumaini mpaka ufike mwisho, udolole mwenyewe, udolole mwenyewe. Wimbo huu una dakika 3 tu, nadhani umesikiliza, umepata ujumbe. Nikutakia siku njema, usisahau kusubscribe au wakupige. Hey. Ni birori rero.